Kero yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni malipo yaliyocheleweshwa kwa muda mrefu sana na ofisi ya mkurugenzi. Mkurugenzi hapa.
Ni malipo gani?
Tumejenga kichomea taka kwenye hospitali ya Seria toka mwaka 2022. Sasa nikiwa
Nadai shilingi ngapi?
milioni 18,998,500.
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Lini mnamlipa ndugu yetu? Kichomea taka si mlishapokea? Haya, tuambie bwana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikiri kwamba ndugu yangu hatujawahi kuonana. Mimi na mwaka wa pili hapa toka sijawahi kumuona. Lakini pia nikiri kwamba zahanati hiyo ya kituo cha afya cha Seria kilipata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa theater na kuchomea taka hicho. Lakini fedha hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziliisha na ziliisha katika mazingira ambayo sio mazuri na faida iko TAKUKURU. Lakini kupitia nyaraka zile nilishaliona deni la hao watu ni wengi kidogo.
Faili liko TAKUKURU. Okay.
Nilimpa mkaguzi wa ndani ambaye alilipitia na kuna mambo mengi alinishauri mle. Kuna mambo mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayawezi kusemwa hapo kwa sababu deni lile halilipiki lingine, lakini deni la huyu linalipika. Lakini kutokana na halmashauri yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado ni ndogo, tunakusanya mapato kidogo, lakini kutokana na faili ile bado liko TAKUKURU, nasubiri maamuzi ya TAKUKURU atakapotoka ili niweze kujua hatua za kuchukua.
Kwanza nikupongeze kwamba unalijua hilo jambo na umefuatilia, na kwa maelezo uliyoyatoa hizo hoja mbili ni hoja za msingi. Moja hiyo ya kiuchunguzi, lakini mbili hiyo ya ukaguzi. Nimuombe ndugu yangu huyo, kwa kuwa amesema deni lako lipo, utaonana na mkurugenzi, mweke sawa masuala ya rekodi kwamba unadai, ili utoe nafasi kwa serikali. Mimi nitaitisha hiyo taarifa ya TAKUKURU ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili, huku tukiangalia tunafanyaje kuhusu ukamilishaji wa kituo hicho. Kwa hiyo nikuombe wewe pamoja na wenzako, kaa na mkurugenzi ili muweke, pangianeni siku muonane wiki ijayo ili kuweza kuweka hizo kumbukumbu sawa. Lakini pia nyaraka mlizonazo nitaomba na makatibu wangu wapatie ili tuweze kulifuatilia.